E bana, asante sana mpenzi mtazamaji wa KDC Online TV. Hapa bana tupo ndani ya kijiji cha Nkomanchindo ambapo sasa ni maskani kabisa kwa mshikaji wangu ambaye anaitwa J Milo na ni miongoni mwa watu ambao wanafanya poa sana katika tasnia nzima ya mziki wa Bongo Flava. Tumeona mapokezi yamekuwa ni makubwa na of course pia tulikuwa katika ishu zima ya kushuti nyimbo yake ambayo ni cover ya Harmonize ambayo ni Never Give Up. Na tumeona mapokezi yamekuwa makubwa sana. Labda nikianza na mshikaji huyu hapa. Brother, inakuwaje?
Shwari.
Sauti ya nani?
Sauti ya Daudi Katazi.
Nimeona vibe limekuwa kubwa sana, mapokezi yamekuwa makubwa sana ya kijana wenu ambaye anaitwa J Milo. Labda J Milo, kwa nafasi yako unamfahamu kama nani?
J Milo mimi namfahamu kama msanii wa hapa hapa kijiji cha Nkomanchindo. Na hivi ndio maana umeona mapokezi yamekuwa mazuri sana kupita maelezo, kwa maana huyu ni kijana wetu huyu.
Labda historia yako wewe na J Milo kwa ufupi ikoje, labda mlivyofahamiana na hadi vitu kama hivyo ikoje labda?
Kiukweli J Milo tumesoma naye tangia tu darasa la kwanza mpaka tumehitimu darasa la saba katika kijiji cha Nkomanchindo hapa hapa shule ya msingi. Kwa hiyo kiukweli namfahamu kabisa fika fika J Milo ni best wangu wa muda mrefu sana. Na mpaka hivi ninavyoongea hivi siku nyingi sana naendaga tu kwa studio yao pale narusha masizoni nini. Kwa hiyo ni best mzuri sana kwangu, siwezi kumwambia tu vibaya.
E bwana, asante sana. Kama unavyoona wanakwambia nabii hakubaliki kwao, lakini tumeona mshikaji anakubalika vizuri sana na watu wamekuwa wakisupport sana harakati zake. Lakini pia upande wangu wa kulia bwana yupo shemeji ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ni dada yetu. Sasa tunataka tufahamu pia. Habari yako?
Ni nzuri.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Teresia Kapesa.
Ndio.
Karibu sana Nkomanchindo.
Asante, nashukuru. Nasi tumekaribia. Tumeona labda J Milo akifanya vizuri sana na mmempokea vizuri na hamjaonyesha dharau yoyote, kwa sababu tunasema nabii hakubaliki kwao. Labda niambie ukaribu wako wewe na J Milo ukoje?
J Milo tumeishi naye kama kaka na dada.
Kama kaka na dada. Unaweza kaniambia miongoni mwa tabia ambazo sio nzuri za J Milo na hupenda endelee kuwa nazo aache kabisa ni zipi?
Amna, J Milo ana tabia tu nzuri.
Ni nzuri eh? Ndio, labda unamtakia nini J Milo kutoka katika mziki wake?
Namtakia tu maisha mema, Mungu amsaidie aendelee kushoot tu video, muziki na mengineyo.
Labda kitu ambacho ungekutana na J Milo moja kwa moja akifanikiwa, tayari ameshaanza kupata mafanikio taratibu taratibu. So ni kitu gani ambacho katika kijiji chenu hiki cha Nkomanchindo ambacho sasa J Milo amezaliwa hapa na ukiwa kama mkazi wa hapa unapenda wafanyie nini labda baada ya mafanikio yake makubwa, awafanyie nini hapa?
Chochote kile ambacho tajisikia kutufanyia atatufanyia.
Ikiwa ni pamoja na nini ambacho mnahangaika? Zahanati mnayo?
Zahanati hatuna. Bado haijatengamaa bado.
Vipi labda akiwa support katika hilo?
Tutafurahi.
Yes bana J Milo, mimi naamini una kazi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha unaleta maendeleo katika kijiji chenu, kwa sababu msanii bana anapokuwa mkubwa lazima tuone anabadilisha mazingira ya kwao. Kama wanakupokea hivi watoto, wazee na kila lika zote zinapenda sana mziki wako, hakikisha basi unafanya lolote kwa ajili ya wananchi wako, kwa sababu nyumbani ndiko mashabiki wanakotokea. Na niko na kaka yangu tena hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
George Zumba.
Never, never, never. Tuimbe. Never, never, never. Twende. Unamfahamu J Milo? Unamfahamu J Milo?
Mm.
Labda uliwahi kumuona wapi J Milo?
Kule kule.
Wapi?
Ntalamila.
Aha, Ntalamila.
Eh.
J Milo anafanya kazi gani? J Milo anafanya kazi gani?
Nakuta naimba.
Anaimba. Wehe, asante sana. Lakini pia yupo mwingine nani? Yupo brother yangu hapa, au sio? La, isema bana ni vibe la kutosha sana. Yupo kamanda mwingine hapa ni jembe kabisa na ni moja kati ya makamanda ambao wanapatikana katika kijiji hiki hapa. Brother, labda kwa sauti, kwa majina yako labda unaitwa nani brother? Acha tu nitakushikia. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Joa Maswaga.
Joa Maswaga. Yeah. Brother, wewe ni msanii?
Mi ni msanii kidogo ambao najifunza funza kupitia J Milo.
Unajifunza kupitia J Milo. Unaimba mziki au unaigiza brother? Unafanya aina gani ya sanaa?
Kwa aina ya sanaa
Unaimba au unaigiza?
Kuna kuimba pia na kucheza kwenyewe.
Unacheza lakini pia unaimba.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho labda unaona kabisa kwamba ukikutana na J Milo utamwambia aweze kukusupport kwa namna moja ama nyingine? Kitu gani ambacho unapenda J Milo akusaidie?
Ningependa cha kusema kwamba J Milo anisaidie. Pia yani kwa uwezekano wangu kwa upande wa uimbaji anisapoti ili niwe vizuri kama yeye.
Na imani kolabo inakuja baina yako wewe na J Milo endapo sasa utaitumia nafasi vizuri, si ndio? Naamini mazungumzo haya lazima yafuatilie na lazima ayaone, so support inakuja. J Milo, vijana wako support sana vijana wako. Na kitu ambacho labda unaweza ukaniambia, unamfahamu vipi J Milo? Undugu wako wewe na J Milo ukoje?
Undugu wetu wa J Milo ni undugu ambao upo zamani. Yaani kifupi kwamba J Milo ni brother yangu.
Na inasemekana kwamba mtu akishakuwa tayari kama alikuwa chini akaanza kuwa na jina, akaanza kuwa na kidogo na mwonekano wa kipesa pesa, huwa anaanza kukataa ndugu zake. Hilo ikoje kwa J Milo? J Milo hajawahi kukukataa kwamba bana mimi sikujui bana?
Hiyo upande wangu haijawahi tokea.
Asante sana katika hilo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Given Kaze.
Kati ya wali na ugali unapenda nini?
Ugali.
Unapenda ugali? Unamfahamu J Milo?
Ndio.
Eh? J Milo anafanya nini?
Anaimba.
Anaimba. Unapenda anavyoimba?
Ndio.
Ukikutana na J Milo unapenda kumuomba nini? Utapenda J Milo akununulie nini? Jamani, asanteni sana watu wa nyumbani Nkomachindo hapa. Mimi nimefurahi sana kwa mapokezi yenu makubwa sana ambayo mmeyafanya kwetu. Mimi naitwa SOONER, Nite Suna the director, ambaye pia nimetembeleeni hapa kwa ishu moja kubwa tu ambayo ni ya kushuti nyimbo mpya ambayo ni ya J Milo, Never Give Up. Naamini kwamba kwa juhudi za J Milo basi iwe ni mfano pia kwa wale ambao ndo wanaanza sasa kutoka katika nyanda zetu za juu kusini mwa Tanzania, tukizungumzia ndani ya mkoa wetu wa Rukwa huu hapa. Nami nashukuru sana kwa vibe lenu. Jamani, mimi nashukuru sana ise.
Sawa. Unatisha.
Oyo. Oyo.
Unatisha, unatisha, unatisha.
Oyo. Chao, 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 chao.